Mheshimiwa Rais Daktari William Ruto, Baba Raila Amolo Odinga, Mama Karen, wabunge wote walioko hapa wa Senate na wale wengine wa bunge la kitaifa, ndugu zangu wote ma MCAs, waheshimiwa magavana, Bwana asifiwe. Kitu cha kwanza nataka kuchukua nafasi hii niweze kuwajulisha wale ndugu zangu maseneta walioko hapa. Tafadhalini maseneta mlioko hapa popote mlipo, kama mnaweza kusimama tu ili tuweze kuwajulisha. Wa kwanza kwa upande wangu wa kulia ni Senator Moses Otieno Kajwang' Junior ambaye ni seneta wa Homa Bay. Tuko na seneta pale nyuma, ndugu yangu mdogo anaitwa Eddie Okech, yeye ni seneta wa Migori. Tuko na seneta pale nyuma, dada yetu anaitwa Seneta Hamida Kibwana, yeye ni seneta mteule. Tuko na anayetambuliwa na kila mtu katika Kenya yetu ambaye ni mwandishi mkuu wa chama cha ODM, na yeye ni seneta wa Nairobi, ndugu yangu Edwin Sifuna. Tuko na ndugu yangu hapa ambaye ni deputy party leader, ndugu yangu Godfrey Osotsi ambaye ni seneta wetu wa Vihiga. Kwa upande wangu wa kushoto niko na youth leader, kiongozi wetu tunayemwenzi sana ndani ya Senate, Daktari Oburu Odinga akiwa ni seneta wa Siaya. Sioni seneta mwingine, kwa hiyo nafikiri hao ndio waliofika. Baba Raila Odinga, najua wakati huu ni wakati mgumu sana kwako. Najua ni wakati ambao uko na sumazi kubwa, lakini tunakuweka mbele ya Mwenyezi Mungu tukijua ya kwamba mtihani huu japokuwa ni mkubwa, wewe na familia na ndugu zangu ambao ni watoto wako katika familia kubwa ya Jaramogi Odinga, Mungu atawapatia nguvu na faraja ili muweze kupita mtihani huu kwa huyu ndugu ambaye tumepoteza. Kwa Mama Karen, pole sana mama kwa kifo, lakini tunajua Mwenyezi Mungu yuko na sote pia tutaweza kukuweka mbele ya Mwenyezi Mungu ili uweze kupita mtihani huu mgumu wakati huu. Mimi nataka kuachilia hapo nikisema ya kwamba ndugu yangu Junet njoo ili uendelee na ratiba. Asanteni sana.
Asante, asante sana kiongozi wetu wa Senate, Mheshimiwa Senator. Yangu ni machache. Nataka kutoa rambirambi yangu kwanza kwa familia ya rafiki yangu George Oduor na Mama Karen. Mimi George alikuwa rafiki yangu sana. Alikuwa ni mtu ambaye tulikuwa tunawasiliana kila siku kwa sababu ya anafanya kazi na kiongozi wetu Baba Raila Amolo Odinga. Mimi nimetoka naye mbali. Wakati nilikuwa nimeingia siasa nikiwa meya ndio nimejuana na yeye, nimetembelea kwake nyumbani, tumepikiwa chakula na Mama Karen, tumekula kwake. Alikuwa mtu ambaye rafiki yangu sana na mtu ambaye namtambua kwa ukarimu sana. Ya pili, Mheshimiwa wakubwa wenzangu, baba na president, ni ya kwamba George alikuwa ametusaidia sisi wenyewe akiwa kwa baba kisiasa. Unajua Mheshimiwa Rais, kwa siasa kuna thermometers ya kupima naye joto. Thermometer ya Kenyan politics vile unajua ni baba. Yeye ndio anaweka chini, yeye ndio anaweka juu. Yeye ndio anapima temperature ya siasa ya Kenya. Mheshimiwa Rais, na ile thermometer tulikuwa tunatumia karibu na baba ilikuwa George. Unapigia George unauliza yeye, naweza ongea na baba saa hii? Unaona mood iko namna gani? Hali akisema George ngoja kwanza, unangoja. Sasa tumepoteza thermometer kubwa sana katika area ya baba. I will personally miss his charming voice akinipigia simu nikiwa bunge, ananiambia mheshimiwa, mzee anakutafuta. He used to tell me like that. Then I tried looking for Baba after that. But having said, Mheshimiwa Rais, jambo la kwanza baba, mimi kama kiongozi huko National Assembly nimesikia vile umeongea Mombasa, tena nimesikia vile umeongea jana hapa Siaya kwa mambo ambaye najua unaipenda sana ya devolution. Sisi kama watu wa National Assembly sasa tunaitisha ceasefire. Sisi tunataka kuacha sasa vita. Tumesikia vile umetoa amri kali, tutazungumza kichini chini, tutaona vile tutafanya. Hata ile bill ya additional revenue allocation tutapitisha by Thursday, itaenda kwa president kupigwa sahihi, tutapitisha. Hiyo vita nimeona inakuja ni kali sana, Your Excellency, wacha tukwepe. Unajua ukiona mawimbi imetanda isikunyeshee, unaingia kwa nyumba haraka. Baba anasema sisi ndio tunaangamiza devolution kama watu wa National Assembly. Ati watu wa National Assembly hawataki mambo ya devolution. Nitaenda kuhubiri hiyo injili vizuri sana kuanzia Tuesday. Utaona Junet anaongea vingine, amebadilisha mdomo yake. Jambo la pili, Your Excellency, ni ya kwamba chama chetu cha ODM tarehe 7 iliyopita waliweka maktaba na chama ya UDA kuhusu mambo 10 ambayo inafaa ifanywe. Na hiyo mambo ni mambo ya kusaidia Kenya, mambo ya inclusivity, constitutionalism, mambo ya kupeleka maendeleo kila tabaka ya Kenya. Your Excellency, that is the way we want our country to go. People are worried about 2027, but there is life between now and 2027. There is service to the people between now and 2027. Na kuna watu ambaye wanapinga hiyo maneno. Na mimi jambo la ya maana sana najivunia katika bunge kama minority leader, one of my biggest achievement was to impeach your deputy. Hiyo nimeandika kitabu, nimefanya kazi ya maana sana kwa sababu yeye ndo alikuwa anaongoza hii mambo hii ya ubaguzi. Anasema hawa wana shareholding, hawa watu wahame Kenya waende Uganda. Sisi kama watu wa Migori aliweka sisi Tanzania, sio hata hapa Kenya. Mimi wakati hiyo motion ilikuja, nilikuwa nasanya hata signatures usiku, sio mchana, usiku nilikuwa natembea kwa nyumba za wabunge, weka mimi kidole hapa, hii mtu aende bana. Kwa sababu nchi hii saa hii yeye ndo anaongea kila pahali, anasema ati oh, fulani anaonewa, fulani ameiba. Huyu ni mtu ambaye wakati tulikuwa tunafanya maandamano ya 2023 ya kupigania mambo ya cost of living na mambo ya uchaguzi na nini, alikuwa anaingia kwa ofisi yake saa 11 ili apambane na sisi. Hata jogoo ya pili bado hajalia saa hiyo, na ako kwa ofisi. Alikuwa anafanya nini kwa ofisi saa hiyo? Alikuwa anafanya nini kwa ofisi saa hiyo? Huyo mtu alikuwa mtu hatari katika nchi yetu. Saa hii mimi nikiona yeye analia kwa TV, mimi nafurahi sana, naweka chai kwa kikombe, nasema waendelea kulia. Sisi pia tulilia zamani, waendelea kulia. Your Excellency, kitu moja umefanya pamoja na baba ni kusaidia sisi kulete Wakenya pamoja. Sisi saa hii tuko na chairman ya budget kwa bunge anaitwa Sam Atandi, tuko na Mbadi kwa treasury. Saa hii mimi ndio kama leader ya bunge ndio naangalia hawa vile wanafanya kazi, vile wamegawa mali na rasilimali ya Kenya. Zamani nilikuwa naona tu kwa view, sasa hii wana chairman ya health committee ana report kwangu Dr. Nyikal, nauliza panga weka hospitali huko namna hii namna hii. Hiyo ndio ile Kenya tunataka, sio Kenya kubagua wengine na wengine wanakula. Kwa kumalizia, Your Excellency, mimi nataka, juzi niliangalia budget. Juzi mimi mwenyewe niliangalia. Miaka 2 iliyopita 2021 na 2022 kuna barabara 1,400 kilometers new roads were started through the taxes of Kenyans. 970 kilometers were assigned to one region. Sisi tumeona barabara kilomita 45 peke yake hapa Nyanza yote, 45, is it 32 kilometers? Na anaweza kubali, na ushuru ikisanywa inasanywa kwa kila mtu, haibaguliwi. Waseme watu fulani msitoe ushuru kwa sababu maendeleo haikuji kwenu, inasanywa kwa kila mtu. Si nyinyi mnalipa ushuru? Hii mambo ya ubaguzi ya kugawa rasilimali ya nchi lazima ikome na lazima ikwishe katika nchi yetu. Na mtu yoyote atakuwa na tabia kama ya Rigathi Gachagua, impeachment inakuja. Uwe minister, uwe deputy ingine, uwe sijui nani, wembe ni ule ule tu. Sasa hii tunataka mambo ya Wakenya kukuja pamoja. Kila region ya nchi yetu wapate maendeleo. Kila 47 counties yote wapate maendeleo. Kwa hayo machache, Your Excellency, sasa mambo nimeona experts yetu iko hapo. Mambo ni broad based. Hapa mbele tutaona vile mambo itaenda. Mungu akubali. Asante sana. Mungu abariki.